Hii serikali yenye unasema haifanyi kazi ndio imetoa hiyo mafuta 242, petroli inauzwa 216. So huwezi simama hapa useme serikali ifanye kitu. Unataka mafuta iuzwe shilingi 2, hii mwezi ikiisha, huyu Mbadi anafaa kulipa deni ya Kenya, atakuja kuombe nyumba yake alipe. Kiongozi mwingine amesimama hapa akaambia watu, unajua hapa Kenya serikali, hakuna serikali ilikuja entertain watu na ifurahishe watu. Kama wewe unataka kufurahishwa, enda kwako na bibi yako, ndiye peke yake anafaa kukufurahisha, sio serikali. Sisi hatusimami hapa kukupembeleza ama kukufurahisha. So Mr. Speaker, hakuna siku Kenya imeiuza mafuta chini kuliko Tanzania, kuliko Uganda na kuliko Ethiopia. Speaker, siongee na hao watu. So leo mtu akituambia ati mafuta ya Tanzania iko chini kuliko ya Kenya, atuambie ni lini ilikuwa juu kuliko Kenya. Lazima tuambiane ukweli. Hakuna siku Kenya imeiuza mafuta chini kuliko Tanzania. Tanzania inauzanga mafuta yao chini, Kenya tunauza juu, na kuna sababu. Saa hii Libya yenye mafuta wamekuwa wakiuza shilingi 2 kwa lita, saa hii wanauza shilingi 4 ya Kenya. Wamefika 3, wameuza 3. Wacha niende na hiyo kulingana na yako. Wameuza 3 na wao ndio wenye mafuta. Sasa Kenya tuko na mafuta gani? Hii sewage ndio mafuta ya Kenya? Speaker, saidia warevi wakue kwa chang'aa huko. Usilete warevi hapa kwa bunge. So mafuta ya Kenya saa hii the actual price, Speaker, the actual price ya mafuta ya Kenya saa hii diesel inafaa kuwa shilingi 282. Mafuta ya petroli inafaa kuwa shilingi 242. Siongee na yule mzee. Hii serikali yenye mnasema haijafanya kitu ndio imetoa hiyo mafuta 282, saa hii inauzwa 242. Hii serikali yenye unasema haifanyi kazi ndio imetoa hiyo mafuta 242, petroli inauzwa 216. So huwezi simama hapa useme serikali ifanye kitu. Unataka mafuta iuzwe shilingi 2, hii mwezi ikiisha, huyu Mbadi anafaa kulipa deni ya Kenya, atakuja kuombe nyumba yake alipe. Kiongozi mwingine amesimama hapa akaambia watu, unajua hapa Kenya serikali, hakuna serikali ilikuja entertain watu na ifurahishe watu. Kama wewe unataka kufurahishwa, enda kwako na bibi yako, ndiye peke yake anafaa kukufurahisha, sio serikali. Sisi hatusimami hapa kukupembeleza ama kukufurahisha. So mambo ya mafuta, it is not a Kenyan problem. It is a global problem. Na hiyo hata ukiblame Ruto kuanzia hapa mpaka mbinguni, hakuna mahali utachukua Ruto juu ya mafuta. Vitu zingine zinaendelea hapa na sababu me I don't support this government kwa sababu mtu mwingine anaikataa. I support it with my own opinion, with my own thinking. Huwezi kuja hapa uniambie ati mafuta inafaa kuuzwa pesa kidogo na bado Kenya tuko na 12, is it 12 trillion ya deni ya kulipa. Hii serikali itatoa pesa wapi? So Mr. Speaker, si unasikia vile wanauliza hiyo pesa ilifanya nini? Wewe enda nyumbani utajua hiyo pesa ilifanya nini. Ndio sababu uko hapa na hujui. Kama wewe uko Nairobi na hujui pesa ilifanya nini, na mwenye ako nyumbani atajua nini? So Mr. Speaker, kuna zile demand this country must attain, whether utakuwa hai ama utakuwa. Deni ya Kenya lazima italipwa. Thank you. Deni ya Kenya lazima italipwa. Na deni ya Kenya kulipwa, hakuna rais atauza shamba yake alipe deni ya Kenya. Hata tangu hii serikali ingie, ile tax imeongeza kwa mafuta ni BDL, Ile ya shilingi 8. Si kiongozi ulikuwa umesema hivyo? Kuna tax nyingine imeongezwa kwa mafuta.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Tamaliza utaongea. Ile tax
Ngoja amalize kwanza ndio uulize, endelea umalize. Endelea. Hapana media.
kama mimi sasa, kama wewe utaweza potea na mimi mwenye naongea, kuna shida. So Speaker, since 2022 mwezi wa 9 hii serikali imeongeza tax moja kwa mafuta ya Kenya ama petroleum products. Hizi zingine 11 ziliongezwa na nani na kwa sababu gani? Na ile tax ile nini iliongezwa ni ile kitu tulikuwa tunaita pending bill ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa imeacha, contractors walikuwa wametoka kwa site ndio watu walipwe warudi kwa kazi. Ile 175 billion Uhuru aliacha kwa ofisi hakulipa contractors, ndiye aliongezea alipe wafanyikazi warudi. Hakuna mahali alipeleka hiyo pesa kwa mfuko yake, alilipa ndio hizo 513 infrastructures projects zenye zilikuwa already zimelala siendelee. Leo ukienda hapa town,
Ngoja utauliza baadaye. Ah, media bwana.
leo ukienda hapa town
Endelea umalize, endelea.
hakuna barabara saa hii utapita hapa Nairobi na ukose. Speaker, twende pole pole.
Bunge power. Nyinyi ndio mtafanya aendelee kuongea ama mnyamaza aongee atoke ama muulize swali. Okay. Nani Sam. Nilisema member.